Leo ni Jumanne, Julai 20 mwaka 2021. Karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Jina langu ni Shehani Mzaina, nikukumbushe hapa ni sehemu ambayo tunapata fursa ya kutazama namna kurasa za mbele za magazeti mbalimbali ya Tanzania zilivyoandika. Na kwanza ni kushukuru kwa kutuchagua, na moja kwa moja ni kukaribishe kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali kwa kulitazama gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi, habari iliyopewa kipaumbele ni tozo kaa la moto, Rais Samia aingilia kati, CCM nayo yajitosa wananchi, kampuni za simu watoa msimamo. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika mauaji, kilio cha familia yaliyouawa baa kwa polisi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 6. Lakini pia gazeti la Mwananchi limeandika waziri amtaka bosi wa NIDA kuachia ngazi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 22. Shahidi aeleza alivyopata hofu na kukimbia msikitini. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili, na hii ni kuhusiana na kesi ya Sabaya. Gazeti la Mwananchi pia limeandika Mbowe ashuka na hoja zake 4 akibana serikali. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5 gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika Harry amuoa Meghan aachana na ufalme. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Rais Samia arejea na neema ziara ya Burundi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Tume ya uchaguzi la Amani Konde. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Jipatia nakala yako ya gazeti la Mwananchi liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tukiachana na gazeti la Mwananchi, sasa tutupie jicho gazeti la Uhuru, ukweli daima, lenyewe habari ambayo imepewa kipaumbele ni Samia aleta hueni tozo za miamala, atoa maelekezo wizara husika zikutane leo kujadili utekelezaji. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Uhuru. Uhuru imeandika polisi yaagiza wanaokwenda kumbi za starehe wapekuliwe. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Maofisa wanane wa TRA polisi mbaroni tuhuma za dawa za kulevya. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti la Uhuru limeandika CCM ya muunga mkono Rais Samia wasikiliza wananchi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Jaji mkuu awaagiza majaji mahakimu wasicheleweshe kesi za watoto. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Uhuru. Uhuru lenyewe limeandika Dr. Mpango atoa mwezi mmoja wananchi waunganishiwe umeme. Habari imeandikwa katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Uhuru. Jipatie nakala yako gazeti la Uhuru ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ukiachana na gazeti la Uhuru, sasa tutupie jicho gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia ajitosa kilio tozo za simu, atoa maelekezo mazito kikao kilichoitishwa na Waziri Mkuu Majaliwa kujichimbia leo kitafuatiwa na cha mawaziri, wananchi wahimizwa utulivu. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Askofu awachongea watetezi tozo mpya miamala ya simu. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti la Majira limeandika kigogo TAKUKURU afutiwa mashtaka ya utakatishaji fedha. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira. Majira likiandika serikali ya ahidi vijana neema ufanyaji biashara. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 la Majira. Majira limeandika ACT Wazalendo yapinga matokeo jimbo la Konde. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Ukiachana na gazeti la Majira, tulitazame sasa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Nipashe lenyewe limeandika kilio tozo miamala ya simu chasikika, ni maelekezo ya Rais Samia mawaziri kujadili hatima leo. Habari inaendelea katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Nipashe limeandika Mbowe sasa atangaza msimamo mpya Chadema. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Shahidi adai Sabaya alivamia dukani. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Nipashe limeandika yaliyomo, maofisa TRA mbaroni tuhuma za dawa za kulevya. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. CCM yaibuka kidedea uchaguzi mdogo Konde. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 8 wa gazeti Nipashe. Upungufu wa ushahidi wa mweka huru aliyehukumiwa miaka 30 jela makosa ya udhalilishaji kingono. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Wanafunzi afa kwa tuhuma za kichapo kutoka kwa mwalimu. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Nipashe mwanga wa jamii. Nipashe michezo lenyewe limeandika Simba yajitabiria makubwa Kigoma. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 24 wa gazeti hili. Jipatia nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Sasa tulitazama gazeti la Jamhuri ambalo lenyewe husema tunaanzia wanapoishia wengine. Lenyewe limeandika wametuangusha, wananchi wawatupia lawama wabunge kuhusu tozo kwenye miamala, wamgeukia rais wakimuomba atafute namna ya kufanya. Simu ya Azan Zungu yawa ya moto haipokeleki. Wakala M-Pesa kuna watu wanataka kumkosanisha mama na wananchi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Jamhuri. Jamhuri limeandika inasikitisha, ajuza alea mapacha. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Jamhuri. Jamhuri limeandika mambo ya nje haijamchukulia hatua balozi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Kulikoni bei ya pombe ishuke. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 8 wa gazeti la Jamhuri. Jamhuri lenyewe limeandika Mzee Mpili anatuongezea siku za kuishi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 24. Burudani limeandika makosa ya Miss Tanzania haya hapa. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 23. Lakini pia gazeti hili limeandika Moi yafundisha wataalamu zaidi wa upasuaji wa ubongo kupitia pua. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 14. Tunaufunguaje mjadala wa Mtaka versus Profesa Ndalichako? Habari imeandikwa katika ukurasa wa 16 wa gazeti la Jamhuri. Jipatia nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Jamvi la Habari lenyewe kama yalivyo magazeti mengine limeandika kilio tozo miamala cha mgusa Rais Samia, aagiza mawaziri kufanyia kazi malalamiko ya wananchi, waziri mkuu kuitisha kikao kujadili suala hilo leo. Dr. Nchemba aonya wanaopotosha ahadi kutoa elimu zaidi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika Askofu Mwamakula Rwaitama wasimulia walivyokamatwa hotelini. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Kigogo TAKUKURU afutiwa kesi hujumu uchumi akamatwa tena. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5. Wananchi waiomba serikali kutoa elimu zaidi ya COVID-19. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 8 wa gazeti ya Jamvi la Habari. Patia nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tugeukie magazeti ya michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Sports Extra Jumanne leo lenye habari ambayo imepewa kipaumbele ni Azam FC ya shusha striker Mzambia baada ya usajili kufunguliwa. Nabi avuta striker matata Yanga. Usajili dirisha la usajili Bongo limefunguliwa Julai 19 mwaka 2021. Simba utaivua El Ahly ubingwa wa CAF. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti la Sports Extra limeandika Saido afunguka hatima yake Yanga, Gomez tunakwenda Kigoma kulipa kisasi kwa Yanga, Larry Bwalya alipigilia msumali Sapong aigomea Yanga usajili wa Sancho United pressure tupu. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili la Sports Extra. Jipatie nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tukiachana na gazeti la Sports Extra, tulitazame sasa gazeti la Mwanaspoti katika ya michezo na burudani. Lenyewe limeandika Yanga wajazwa mkwanja wote kambini chini ya ulinzi. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Simba noma wanne huyu hapa awaachia Yanga manyoya. Aishi nina jambo langu Afrika. Habari hizi zote zimeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika kirafiki EPL Arsenal versus Inter Milan Julai 25. Undani wa taarifa hii umeandikwa katika gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika usajili EPL top 6 kumenoga. Habari hii imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Chelsea yamuweka wana sokoni. Kwa Bocco maswali yamejijibu. Hii ni makala ya Edo Kumwembe, ipo katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Jipatia nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na kufika hapa tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumanne ya leo ya tarehe 20 ya mwezi wa 7 mwaka 2021. Jina langu ni Shehani Mzaina.